Lakini saa hii haki ya Mungu, Ruto ukileta tuanze kura na Jacaranda hapa, tutakuchapa nje hapa, una kura.
Pamoja.
Na mimi sikudanganya, hata kama kuna wengine wanakula pesa yako. Hao watu kama ulikuwa unalipa hata ngiri kumi kumi, kata msahara, anza kulipa hao watu ngiri nne nne. Hakuna kazi wanafanya hapa. Na Mr. Speaker, kwa hii bunge la Jacaranda imefika bunge, mtu analipwa anasanya wanawake kukuja kutusi viongozi hapa. Hapo pia nasema hakuna, ndugu yangu, hakuna, hakuna. Saa hii tunataka sera. Hii bunge tumekaa naye sana, watu wakajulikana. Unapata mtu Mungu amekusaidia umepata na kiongozi wenzako, akiona anaanza kutusi, oh, we pia tia bidii, wewe ndio upatane na mtu wako. Hivi kama huwezi patana na mtu, patana na bibi wako kwa kitanda. Na si rahisi. Ken, lazima tutasema upende usipende. Kama ni matusi kutusi Rigathi Gachagua ndio unadhani siku moja utalipwa, tusi yeye kabisa. Na the more unamtusi, the more gap pia inakuwa. Nikiingia kwa hii mada ya Waluhya na Wajaka wenzangu, kusema tu kweli mbele ya Mungu, mimi ni Mjaluo. Hakuna wale watu wako na ukabila na kiburi kama kabila yangu, na kama tunaenda hivi, haki ya Mungu, Yesu Kristo atarudi bila Wajaluo kukuwa president hapa Kenya. Na sikudanganyi because ukiangalia hapa Kenya unaona kuna vile Raila Amolo Odinga aliweka siasa yetu. Sisi Wajaka ukiangalia in terms of population karibu tuko namba 4, namba 4, lakini siasa Jaluo anapiga unaleta mpaka namba 1. Hiyo ndio maana Raila Amolo Odinga aliweka hiyo siasa, lakini vile alikufa, sikudanganyi, Raila Amolo Odinga alikufa na wisdom ya Wajaluo, akakufa na knowledge. Kitu Raila Amolo Odinga akikufa naye ni kusema Ruto 10 bila break na mambo ya goons peke yake, hajaenda naye kaburini. Hizo zingine alienda nayo. Sababu gani mimi nasema hivyo? Wewe unatisha nani na Kisumu na wewe hata uendi huko. Kama hata rally uendi na mdomo ndio unapiga hapa Jacaranda kila siku. Nataka kumwambia watu kama hawa watu. Hata hapa mahali tunaongea hapa kuna magoons wako hapa wako.
Yes.
Kama DCI wanafanya uchunguzi hata hapa kuja wako wengi. Enough is enough. Hata Kisumu ukienda bwana, Kisumu is the capital city of Luoland. Kisumu ukiangalia Kisumu last time ndio huyu mtu anataka gavana ya Nairobi Nyakera, walienda hapo wakabomoa hoteli yake, hati wanasema hajalipa rent. Yes, wewe ni goon, wewe hauna hata choo, unaenda kubomoa hoteli ya mtu ya 10 million, alafu una expect watu wakuje Kisumu hapo kufanya biashara. Mr. Speaker, nataka kumwambia Ruto hivi. Ruto, hakuna kampuni huko Luoland. Na nimeona watu wako na talent. Fungua kampuni ya magoons huko. Kama mtu anataka goons, goon for hire, go to Kisumu.
Kampuni ya kutengeneza kinyasa.
Na nataka kumwambia watu hivi. Umejua hajasoma, ongea hakuna kitu anajua. Na siogopi kumwambia. Nataka kumwambia hivi hao watu. Kisumu ni mbaya baba. Na Kisumu tunakuja. Ulisikia vile Babu Owino alisema? Raymond Omolo ulisikia? Wewe ndiye naongea na wewe. Babu alisema sasa kama wewe ni mwanaume, goon versus goon.